Ni aliyekuwa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africa Hassan Bumbuli leo hii ameibuka tena akiwa na NMB katika tamasha kubwa la Simba Day. Msikilize.
Unazungumzaje siku ya Simba Day?
Simba Day imeandaliwa vizuri. Tunashukuru na sisi kama co-sponsor wa tamasha hili tumefarijika. Timu yetu imekuja kucheza, umeona mpira mzuri.
Mmefungwa lakini.
Ya, kufungwa ni sehemu ya matokeo. Kufungwa ni sehemu ya matokeo. Tunaenda kujiuliza ili tutakaporudi na mechi zingine tutawaambia tunacheza na mechi gani Azam, ili mje kuona timu yetu itakapokuwa imeimarika. Kwa hiyo tunawapongeza sana Simba, tunawapongeza waandaaji, wameandaa vizuri. Tukio limekuwa kubwa na kwa kweli sisi kama benki kubwa ambao tunaongoza nchi hii kwa matawi, kwa wateja na kwa huduma bora, tumefarijika kuwa kwenye tamasha bora kama hili.
Kwa tamasha linavyoendelea na namna ambavyo uwanja umejaa mpaka sasa, unamwambia nini mtu ambaye yuko nyumbani na yule ambaye anataka kuja uwanjani hivi sasa?
Nadhani anayetaka kuja uwanjani basi bora akae tu nyumbani kwa sababu uwanja umeshajaa. Lakini aliyoko nyumbani basi aendelee kuenjoy kupitia Azam TV. Tunashukuru kwamba ameona chama la NMB likicheza, basi asubiri burudani zingine zinazoendelea ambazo zimeandaliwa na watu wa Simba.
Unafurahi lakini kinachoendelea?
Nafurahi, mimi ni mtu wa michezo, nafurahi sana michezo. Sisi NMB tumeingia kwenye michezo kwa sababu tunataka kuonyesha utofauti kwenye michezo. Michezo imeajiri watu wengi sana. Wana michezo wengi, tunataka tuanze kuwafundisha namna ya kuweka pesa, namna ya kupata huduma bora za kifedha, insurance kwa wachezaji wetu wa mpira, kwa watu wetu, mashabiki wetu wamekuwa wakisafiri wanapata ajali wengine. Sasa sisi NMB tumewaandalia package nzuri zaidi ya kuwafanya wao mashabiki watakapojisajili na benki ya NMB. Wawe mashabiki wa Yanga, wawe mashabiki wa Simba, wachezaji wa Simba, wa Yanga, wachezaji wa gofu, wachezaji wa riadha, wote hawa kuna package maalum ambazo sisi kama NMB tumewaandalia. Ndio maana tumeingia kwenye michezo ili tuwe nao, tuhakikishe kwamba wanapata huduma bora za kifedha, lakini pia wanakuwa kwenye mikono salama katika mambo mbalimbali yanayohusiana na fedha.
Mimi nakushukuru sana Bumbuli.